In doing their work.
Na wanakijiji wa Gatundu wameunda chama cha ushirika maarufu SACCO ili kukabili umaskini na matatizo ya kijamii katika juhudi mpya za kukabiliana na wizi mkubwa wa mazao ya kilimo ambalo ni tatizo ambalo limekithiri katika kijiji cha Kariua na Gatundu Kaskazini kwenye kaunti ya Kiambu. Wakazi wa eneo hilo wameunda chama hicho cha ushirika cha kijamii wakiwa na matumaini pia ya kupunguza kiwango cha umaskini miongoni mwao. Mbali na kuwasaidia wanakijiji kukuza tabia ya kukopa pesa na pia kuwekeza, pamoja na kuwapa nafasi ya kukopa mikopo ya gharama nafuu kulingana na mahitaji yao kwenye chama hicho cha ushirika. Pia vile vile inatarajiwa kutoa huduma za kifedha kwa watu waliokuwa hawajafanikiwa, hivyo kuwasaidia kupunguza umaskini na kuchochea ukuaji wa uchumi.
Members will come from all over. All we require is to mobilize adequate savings for people to get to borrow, for people to get their dividend, to get a saving culture, because it's so expensive to borrow from banks. People have no security. Our pieces of land have issues. There are issues of administration. There are issues of being small and of little value. So we want to mobilize these savings so that we can bring money to the people.
Tumeanza tukiwa watu wachache na watu wanaendelea kuongezeka. Kama leo ukiangalia wale members wameingia hapa wako zaidi ya members 300, lakini wale tumesha register kwa hiyo muda yote wako zaidi ya 100. Kwa hivyo tuko na matarajio mengi na makubwa eti vile tunaendelea, tukianzia mwaka ujao tutaanza na mwanzo mpya na mwamko mpya.
And looking at the fact that most of our members are farmers and business people, they'll be able to access funds to grow their businesses and also to do farming. This is something that they've not been able to do in the past because as accessing loans from the banks poses a challenge.
Wazee wakikuja, hata mimi napata wakati wa kuwapatia mawaidha vile tunaweza chunga hapa Kariua, na mwishowe tunakuta amani imedumu.
Kwingineko, wanachama wa chama cha ushirika cha KRA cha ushuru.